Habari, leo ningependa tujifunze kuhusu uvimbe katika mfuko wa uzazi ama uterine fibroid. Uvimbe katika mfuko wa uzazi ni tatizo kubwa ambalo limekuwa likiwakumba akina mama wengi na limekuwa likipelekea akina mama kufanyiwa upasuaji na wengine kufanyiwa upasuaji ambao unasababisha mifuko yao ya uzazi kutolewa. Lakini pia tatizo hili limekuwa likiwafanya wakina mama wengi uvimbe huu kubadilika kutoka kwenye kuwa uvimbe wa kawaida na kuwa saratani. Kwa hiyo leo ningependa tujifunze ni sababu zipi ambazo zinapelekea uvimbe katika mfuko wa uzazi. Uvimbe katika mfuko wa uzazi umekuwa ukitokana na kukua kwa seli za mfuko wa uzazi, na seli hizi hukua kutokana na kiwango cha estrogen au zinakuwa kwa sababu ya homoni ya estrogen. Sasa ni makundi yapi ya watu ambao huwa wana uwezekano mkubwa wa kupata uvimbe katika mfuko wa uzazi? Kundi la kwanza ni wale wakina mama ambao ni wagumba ama hawajapata ujauzito katika maisha yao. Kina mama hawa kwa mfano mama ana miaka 35 ama 40 na hajawahi kupata ujauzito, labda kwa sababu ya ugumba, huyu anakuwa yupo kwenye hatari ya kupata uvimbe katika mfuko wa uzazi kwa sababu kiwango cha estrogen kinakuwa kipo juu. Kwa hiyo uwezekano wa seli zake kukua na kuweza kupelekea uvimbe katika mfuko wa uzazi unakuwa ni mkubwa. Kundi jingine la pili ni wakina mama ambao wamechelewa kupata ujauzito zaidi ya miaka 30 au zaidi ya miaka 35, mwanamke hajapata ujauzito ama hajaolewa ama hajawa kwenye mahusiano ya kumwezesha yeye kupata ujauzito. Kina mama hawa wanakuwa kwenye hatari ya kupata uvimbe katika mfuko wa uzazi kwa sababu homoni ya estrogen inakuwa ipo kwa kiwango kikubwa. Story hii inaweza ikatuelezea vizuri kwamba kipindi kile ambacho mama anakuwa mjamzito, kiwango cha estrogen kinashuka. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa kwenye maisha yake mpaka amefikisha miaka 35 ama miaka 30 hajapata ujauzito. Kwa hiyo kwa kipindi chote seli zake za mfuko wa uzazi zinakuwa kiwango cha estrogen kinakuwa ni kikubwa, kwa hiyo seli zake za mfuko wa uzazi zipo kwenye uwezekano wa kukua. Kundi jingine ni wale wa mama ambao wana uzito mkubwa, wamama wanene kupitiliza, ama tunaita obesity. Watu wenye obesity wapo kwenye hatari ya kupata uvimbe katika mfuko wa uzazi. Hii ni kwa sababu wamama hawa wanazalisha estrogen nyingi. Unapokuwa mnene ama unapokuwa na uzito mkubwa, unazalisha kiwango kikubwa sana cha estrogen. Kwa hiyo uwezekano wa seli zako za mfuko wa uzazi kukua kutokana na ile estrogen ambayo ni nyingi ni mkubwa. Kwa hiyo hizi ndio sababu kubwa ambazo zinapelekea uvimbe katika mfuko wa uzazi.